Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Saa hii nikianza, nataka nishukuru wale marafiki zangu wote ambayo tulikuwa nayo wakati nilikuwa naapishwa kama Gunsi leader. Nataka niambie Swale, wewe ulishindwa na kazi, ulikuwa muoga. Saa hii mimi Engineer Kevin, Gun leader ambayo atakuja ku protect government, atakuja kusimama na vijana na wamama ambayo ni wetu, ambayo tutakuja kufanya biashara Nairobi ama Kenya mzima. Mimi kama engineer ambayo nimeapishwa rasmi, jana niliongea nikasema, Rigathi Gachagua, we mambo yako iko motoni, story yako tumewachana nayo, because mimi kama engineer nita make sure hakuna rally yoyote ambayo utaweka Nairobi hii bila kuvurugwa.
Magunzi dhi pak gunzi wadu kacha cha.
So mimi nataka nikwambie, tukue, nataka wewe Rigathi Gachagua kuwe na heshima kwa Wakenya. Wewe wakati ulikuja Kenya ukaleta vurugu, ukaribu mpaka mpira yetu ya Kenya.
Yawa, weka ball.
So mimi nataka nikwambie watu wangu vijana wote Kenya mzima na wafuasi wangu, nimepewa kazi. Swale, umeshindwa, ulikuwa muoga ukatoroka. Mimi siogopi. Nitasimama na serikali, nitasimama na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mvua inyeshe, isinyeshe, wewe kama unajua unapiga serikali, kuja na facts, ndio tukikushika utuambie unataka utoe William Samoei Ruto na ukweli gani. Usikuje na one term. One term tutakunyorosha vilivyo. One term si agenda. Kuja na agenda ambayo itakuja kutoa William Samoei Ruto kwa kiti. Because sisi kama watu wa two term tuko na agenda ambayo tunaweza kuambia. Nimesikia ndugu yangu ametoka hapa, rafiki yangu sana, alikuwa kwa serikali akahama. I think ni njaa. Njaa kufanya siasa na huna kazi ni mbaya sana my friend. Mimi nitamuongelesha, ni uchungu ndio ako nayo. So mimi nataka niwaambie, ukiangalia sekta ya miwa, ukiangalia sekta yote ya kampuni yote Kenya, miwa ikuanza kuteseka leo hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta, William Ruto. Hao watu wako wanalipwa kutoka kitambo. Ukiangalia Mumias walikuwa wanawasha tu moshi tu. Ati inafanyanga kubwa kule kitambaa inaendelea. So mimi nataka niwaambie, msiblame Ruto every now and then. Ruto amejaribu vile anaweza, lakini mpunguze siasa kwa maendeleo. Mmoja nimeona hizi masekta ya wafanyikazi, ukiangalia walimu, ukiangalia mambo ya doctors, wameingiza siasa. Wale watu wako pale wa union, wale madaktari wameingia mambo ya one term. Tunajua hao ni watu wa one term. Don't sabotage the government. We have people ambayo wako qualified than you. Wanaweza fanya hiyo kazi. Kama unajua huwezi simamia walimu ama madoctors, wachana nayo. Sasa tunabembeleza watu. Mimi kama gun leader Engineer Kevin mwenyewe, tukiona wewe una insult serikali, una insult wananchi, tukiona unaongea vitu ambayo haiwezi saidia wananchi, tutakukujia. William Ruto, mimi nataka nikwambie kama Engineer Kevin, tuachie hawa watu. Polisi mu relax. Nyinyi kazi yenu mkae tu pale. Unaona vile tulikuwa wale walitoa airport, vile nilitembeza hao hapo Mombasa Road. Mimi tu na watu kama 10 peke yake, hatukuwa wote. Hao watu vile walikuwa hapo Mombasa Road. Na polisi walikuwa wamekaa kando, wakaniambia engineer take charge. Hiyo ndio tunataka. Tulieni, tulizeni ni boli. Wachia hao watu to deal now once and for all. Mmeja tukinyamaza wanaona sisi ni wajinga. Tukiongea ati tunaleta goons. Goon ni binadamu kama wewe. Vile mnasema ati wewe ni Gen Z. Sisi pia tumesema sisi pia ni goons. So mkuje polepole. Mimi si Swale, mimi ni goon leader ambayo amejitokeza kusaidia vijana na kurecruit Kurecruit wale vijana ambao watakuja kuprotect serikali na biashara ya wamama Kenya mzima. Na si ati goon ni wa ati ni wezi, si wezi. Hao ni watu ambao watakuja kuprotect because mimi kuna kazi mimi nafanya. Mimi siko idle. Na nimejitolea because wamama wanalia, wana kila mahali nikitembea, engineer, engineer mara hii. Watu wafanye kazi, my friend. Kama unajua haukuenda shule ya kutafuta kazi, wewe enda kwenyu ublame mamako. Kama unajua ulizaliwa maskini, wewe ulirithi maskini kwenyu, enda kwenyu urithi maskini. Wacha kukuja kublame William Samoei Ruto hapa hapa na William Samoei Ruto hawezi tafutia mtu kila mtu kazi. Yeye pia alizaa watoto wake. Yeye pia alizaa watoto. William Samoei Ruto ako na watu ambao anazalea. Kenya ni kubwa, si wewe peke yako. So mkuje kiupole because round tumejipanga, my friend. So mimi nataka niambie wale vijana wanapinga serikali, mkuje na agenda. Ndio tukikushika tupeleke kotini, ukuwe na ile kitu ambayo utakuja kuongea ukweli. Usikuje na ukora ati one term, one term, one term ya matako yako. Mimi nataka niwaambie, mimi kama gun leader nimejitokeza rasmi.
Ayenje gige vi trend go.
Nimejitokeza rasmi. Na wewe wale, wewe ni deputy wangu. ULISHINDWA na kazi, nime take over rasmi. Serikali iko imara. Watu wasikuwe na wasiwasi, serikali iko imara. Mimi kama engineer nitasimama na hii serikali mpaka dakika ya mwisho. So hizi upuzi watu wanakuja kuongea hapa kila saa ati yo, ati yo, ati yo. Sisi kama watu wa supporter wa serikali tunasimama na serikali. Na wako wengi. Na tumejitokeza, tunafanya kazi hata bila kulipwa. Mimi hakuna serikali kama William Samoei Ruto yetu tuna support ambaye ananilipa ati kwa sababu napiga watu, ati na protect biashara za watu, ati mimi sipigi watu ambao wako innocent. Mimi si mwenda wazimu. Mimi na protect biashara ya watu, na protect government. Unaona? So hizi upuzi watu wanaongea, kama unajua hauna kazi ya kufanya, wewe tafuta kibanda ukikate nyanya. Tafuta kibanda uuze ngumu.
Use ngumu.
So watu wasikuwe na uoga yoyote. Wewe ukienda maandamano, wewe ukienda maandamano, wewe ukienda maandamano, wewe enda maandamano.
Mtu muoga na wadanganya ni cool.
Lakini utakutana sisi huko. Hatuogopi. Hao watu wanajifanya ati wako kwa opposition, hao watu wana nguvu. Hao nguvu yao ni moja moja bwana. Tuko nao. Na mimi nataka niwaambie, kama mtakuwa na rally ya amani, hatuna shida na nyinyi. Lakini wakati mnaweka rally yenu, sisi tutakuwa hapo.
Engineer usichopona kabor.
Tutawaona. Tutawaona mkikuwa hapo kwa rally. Lakini mkileta upuzi, hizo speaker mtakimbia kwa kichwa yenu. Mtaka kichwa Gachagua amekimbia na speaker yake. Eugene, kispika yake na ama. So mimi nataka niwaambie, mimi sina maneno mingi. Thank you very much.
Incoming MP wa Kisumu Central. Nataka kusema hivi leo. Hii serikali ya Dr. William Ruto. Tuache upuzi na umama. Hii serikali ya William Ruto enye imechukua wabunge wote wa Nyanza wako kama praise team, praise and worship team.
Iko sawa.
Iko sawa?
Twende.
Hii serikali iwache upuzi. Leo tunaona karibu kila sekta iko na kiongozi, iko na CEO ya Mkalenjin. Ha? Kwani mnataka kucopy paste serikali ya Uhuru Kenyatta enye kwa kila sekta ilikuwa na CEO wa Mkikuyu? Hii serikali iache upumbavu na iache upuzi. Kwanza tunaona saa hii ukienda Luo Nyanza, the Sugar Belt companies ziko kwa knees. The Sugar Belt companies currently all workers wame lay down kila kitu. They are going nyumbani juu hakuna pesa, hakuna mshahara, hakuna kila kitu. Serikali imechukua yote. Serikali imechukua kama kampuni zote, imeiweka zimekuwa privatized ili wachukue ushuru huko. Ushuru wameweka juu kushinda kila kitu. Na tunasema wabunge kutoka Nyanza, wabunge wenye wa kutoka Nyanza ndio wamekuwa wapumbavu wa mwisho.
Kuanzia mbunge wetu kutoka huko Nyando, na ndio tunasema almost every member of parliament kutoka Nyanza munaenda kurudi nyumbani nyinyi wote. Hakuna haja tupembelezane kwa hii mambo ya siasa. Today you are there praising and worshiping the government enye inanyanyasa kila sekta ya serikali. Kila sekta iko chini. Ukiona health iko chini. Manurses wanachukuliwa, sijui wanaenda wanapelekwa huko. Na Kenya tuko na shida ya manurses. Kenya, the problem yenye tuko nayo Kenya ni pesa, accountability ya pesa ya Kenya hakuna hata moja. We have no accountability. President is micromanaging the government like his business. This is a Kenyan government and hatutakubali hii upuzi. I'm bitter because right away saizi nimetoka Kenyatta, nimetoka kupeleka mtoto wangu huko. Anafanyiwa therapy ya cancer. And ukipigia mbunge yoyote kutoka Nyanza huko, hawana kitu ya kukuambia. Simu zao zote zimezima. Huyu Babu Owino peke yake ndiye anachukua simu, na Babu Owino amechoka. Kila mtu, kila kabila wako kwa Babu Owino. Just the same way Sonko alikuwa the only member of parliament mwenye anaweza simama na raia ni Babu Owino, na yeye ndiye anapigwa left, right and center. Na hao ma praise and worship team. Praise and worship team leo ukiwaita uwaambie saa hii niko na shida, they are not responding. These people are useless. And I'm telling all Kenyans today, mkienda kwa uchaguzi 2027, msiangalie ati mtu anakupatia handout. Enda na mtu mwenye anakubali kusimama na wewe, na mnajua wabunge wenye watakuwa wanasimama na nyinyi. These people are useless. Ukitoka Migori, ukuje Homa Bay, ukuje Kisumu, uende Siaya, au wabunge wote wa Nyanza ni useless. Wanashinda huku waki praise and worship, praise and worship government, praise and worship government. Na government inanyanyasa watu tumechoka sisi kama wananchi wa Kenya. Tumechoka.
Nyako mane ma ng'ane ma wuotho ma nyako mar America.
Mimi nilikuwa mtu wa two term, na vile mambo inaenda hivi hata naweza toka huko nianze kusema one term because I am bitter enough.
En pok obudho
Thank you.
Suba. Mimi niko opposition. Mimi ni Gachagua damu, natembea mifupa. Nani anaitwa nani? Matiang'i miguu. Kalonzo kichwa.
Ati Kalonzo?
Kalonzo ni kichwa. Eugene ni Saidungi. Kila kitu mimi niko opposition. Nataka kuambia hapa, kuna jamaa mwingine anaitwa Kevin Engineer. Huyo jamaa ni muongo.
Sema Gumsi.
Huyo jamaa hata ni mtu mwenye akisikia tu sauti ya ile inaitwa rubber bullet, anatoka mbio, anajifungia vifungu mbili na vifuli mbili, anadanganya yeye ni goon. Goon mwenye hata hapa Jacaranda vita ikianza, anakimbia anaenda kujifungia kwa kanisa ya Manyuru. Bwana, wacha kudanganya hapo, wacha kuuzia watu uoga. Bwana, wacha kuuzia mgoze uoga, wacha kuuzia Songa uoga. Huyu mtu ni muoga, mwenye anapigwa na bibi kila siku huyu. Huyu mwenye anapigwa na bibi ametuchokesha kila siku hapa na mabandage. Mimi nataka niambie watu wa upinzani, mwache kutishiwa na watu waoga kama hawa. Mimi nataka niwaambie, nasikia watu wengine hapo wanakuja hapo wanasema ati Gachagua analeta swara ya kucheza mpira. Mimi nataka niwaambie mwenye analeta swara ya mpira, mwenye analeta swara ni yule mtu wa sauti ndogo.
Kindiki.
Kindiki, hata kujeni na bibi zenu, kujeni kesho kwa mpira. Nani anaweza shinda? Mimi nataka nikuambie Kindiki ni mtu ajui mpira.
Ajui.
Alienda pale wakafungwa. Unaona Raila alikuwa anaenda mpira, Kenya inashinda. Ruto Katela alikuwa anaenda mpira, Kenya inashinda. Lakini huyu mtu wa sauti ndogo mwenye alienda,
Kindiki. Iluongo ni Kindiki.
Sauti ndogo.
Kindiki wamechanga, watu walichanganyikiwa.
Soprano.
Mtu sauti inakaa kama ya shindano. Anasema ref, ref, saidia. Mimi nataka niambie Wakenya, kama unajua kama wewe si support wa mpira, wachana na mambo ya mpira. Kindiki, wewe ndio umetoa kitu kwa mdomo wetu. Hii kikombe tulikuwa tunaenda nayo. Na mimi nataka niambie Wakenya, kitu yenye walifanyia Gachagua juzi ni kitu mbaya sana. Hata juzi kwa mromo, jana Murkomen alishindwa kuongea. Ameshindwa. Atasema nini? Kwa sababu walilipa magoons waende waharibu mkutano wa Gachagua. Gachagua hakuna kitu alifanya. Yaani walikuwa wanatafuta makosa kwa Gachagua ndio Gachagua ashikwe. Na walipata Gachagua yeye hana maneno. Na mimi nataka niwaambie kitu moja.
Sisi tumekuja kugundua hii hapa Kenya, mtu mwenye anafanya Ruto hawezi lala, Ruto hawezi kula, Ruto hawezi hata hawezi enda kwa bafu aoge ni Gachagua. Ruto alisikia Gachagua anakuja akatoroka, akaachwa na wakina Kindiki hapa. Na mimi nataka niwaambie vijana wa jamii yetu, mwache kutumiwa vibaya. Mwanasiasa akikupatia pesa, chukua 1000, enda ununulie bibi yako chakula. Ama kama una bibi, enda ununue jaba ukule matawi hadi asubuhi. Uende ukunywe pombe ulewe. Bwana, itafika wakati utaenda kwa upige kuharibu mkutano ya mtu, utachapa risasi ya matako. Kwa sababu hujui wale pia wamejipina aje, ama udungwe kisu ya matako. Unajua matako ipo nangi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko, uache kubeba Wakenya kama watoto wako. Hii Kenya ni yetu. Na hapa Kenya kila mtu ako na right ya kufanya mkutano yoyote. Hapa Jacaranda, ikuwe Woodley, ikuwe Kibra, ikuwe Kamkunji, hii Kenya ni ya kila mtu. Gachagua ni mtu amezaliwa hapa Kenya. Raila amezaliwa hapa Kenya. Ruto pia amezaliwa hapa Kenya. Hakuna Gachagua aliletwa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Ruto, kama unajua ni mwanaume, wacha kutishia Gachagua na goons. Kama wewe ni mwanaume, kuja kwa kuwanja, mpigane na Gachagua vita mkono kwa mkono, mwenye atashinda, mmoja kimbia Uganda, mmoja abaki Kenya. Wacha kutumia watoto wa watu. Na mimi nataka niwaambie gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi, wacha kutumika vibaya. Siku yenye utatoka kwa hiyo kiti, ndugu yangu, ndugu yangu, utalilia kwa choo.
2027 ako nje.
Ndugu yangu, wewe ndio utakuwa kuni yenye inakisha inachoma watu. Ndugu yangu, tutakukimbiza hapa Kenya na utashikwa. Kwa sababu wewe ndio umefanya vijana wetu wameharibika. Kumbe mmeleta pikipiki za kukimbiza watu hapa Nairobi. Mimi hata sitaki pikipiki yenu. Kama pikipiki yenu imewekwa condition that kama Ruto anasema tulikupatia pikipiki unataka kufanya nayo kazi, unathreateniwa ati unanyang'anywa. Kuna vijana wengine wameniambia wao walienda kwa sababu Ruto aliwaambia kama hawezi fanya kazi na gavana wa Nairobi, hiyo pikipiki wanakuja kuchukua. Mimi nataka niwaambie vijana, mwache kutumika vibaya na mtakufa vibaya. Mwache watoto wenyu kama ni wadogo. Fanyeni kazi. Kama wewe umetumwa kufanya kwenda kuharibu mkutano na mheshimiwa, wewe unaenda kukimbiza Gachagua, Gachagua anatembea kwa V8. Wewe mwenyewe uko na pikipiki, kifua iko nje. Si mtu anaenda kupiga mara moja unaanguka chini. Mimi nataka niwaambie nikimalizia, 2027 sisi tuko na kibarua ngapi? Moja. Ya William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Na hiyo grupu yake ya Masangwenya iende huko nyumbani. Na mimi nataka niambie watu opposition leader, mpange kazi yenu mzuri. Kama sisi pia vijana wako Garanda hapa, watu wa opposition, hata sisi mtupange. Mtupange, tupangike. Sisi tunapiga siasa na tunaenda kulala njaa. Mtupange mzuri. Asanteni.
Thank you.